Allahu azza wa jalla kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa yaqulu Allahu azza wa jalla kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Wa qawluhu ta'ala kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamati faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ayuha nas, nafasi hii si kwa sababu ya chochote isipokuwa ni kwa sababu ya muda mchache ambao nimemjua ndugu yetu Yusuf Wambugu. Ushahidi wa mazuri ya mtu unafaa utoke kwa ambao wamemjua muda mrefu na ambao wamemjua kwa muda mchache. Ndugu yetu, hizi aya ambazo nimezisoma, aya tatu, kullu nafsin dha'iqatul maut, Allah anasema hakika kila nafsi itaonja mauti. Thumma ilaina turja'un, kisha kila mmoja atarejeshwa kwa Allah. Allah akasema tena kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna, na tutawaonja, tutawapa mitihani kwa kheri na kwa shari, iwe kwenu ni mtihani. Wa ilaina turja'un, mwisho mtarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya tatu, Allah subhanahu wa ta'ala akasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamati, si vinginevyo bali kila mmoja atapewa malipo yake siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nar, yote ambaye ataokolewa akatolewa katika adhabu ya moto wa Jahannam, wa udkhila aljannata, na akaingizwa katika janna, faqad faza, huyo ndiye amefanikiwa, ndiye ambaye amefaulu. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa maisha ya dunia illa mata'ul ghurur. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika ubinadamu, unataka mfano upi unaokuonyesha maisha ya dunia hayana thamani zaidi ya hapa ambapo ndugu yetu tumemweka? Nina uhakika katika umri ambao ameishi, iwe ni miaka 40, iwe ni miaka 50, iwe ni 60, haijawahi tokea siku hata moja akaondoka nyumbani kwake akaja hapa kupumzika na kupigwa na jua, hata siku moja. Sina record, lakini mnaweza mkawa ni mashahidi. Haikuwa hapa ni kivuli chake aje kupumzika. Hebu tasawari, sisi inaonekana hatuna akili. Ndugu yetu ambaye tumempenda, ndugu yetu ambaye sisi tunapata habari ni saa 2 usiku tuko Mombasa, saa 5 tuko stage tunapanda gari kutoka Mombasa na tumefika hapa saa 2:30. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ndugu yetu. Lakini ni upendo upi ambao tunampenda ikiwa tumemweka hapa? Naomba mnifahamu vizuri, namaanisha mjue dunia si chochote si lolote. Mashindano ambayo watu wako nayo, mashindano ya mali, mashindano ya elimu, mashindano ya vyeo, yote mwisho yatamezwa na mchanga. Na hakuna mtu ambaye anachaguliwa mchanga mzuri, hakuna kabisa. Hakuna siku kaburi inachimbwa ikaonekana iko na mawe mengi tukasema tuiache. Hakuna siku kaburi imechimbwa ikaonekana iko na mchanga mzuri wa kujengea tukasema tuiache, mchanga tutautumia. Hakuna siku kaburi imechimbwa tukaonekana kwamba huko yawezekana hapa labda kuna gold, tuache kuweka maiti tuchimbe gold. Hivyo vyote ikichimbwa ndivyo mtu anavyozikwa. Ndugu zangu, hii dunia inatufikisha wapi? Ni wapi ambako tunaenda zaidi ya kujikusanya? Nahnu min ma'in mahin, maji dhaifu, maji matwevu, maji manii, manii ambayo sasa hivi wanaume wote wako hapa, awe ni mdogo ni mkubwa, hakuna mmoja mwenye ujasiri wa kuweza kuweka manii yake kiganjani sasa hivi. Hakuna mmoja ambaye anaweza akatoa sperms zake akaziweka kiganjani na akaweza kujiproud kwamba you see, mimi ndio mwanamme shupavu kabisa, angalia nimejaza kiganja. Hakuna hata mmoja. Na umo ndani ndio umeumbwa wewe na ndio nimeumbwa mimi. Tunaringa na nini? Tunajifakhiri na nini katika haya maisha? Wewe umetoka katika matundu ya mikojo mara mbili. Kaifa taghtaru wa kad kharajta makhraja albauli marratain. Unaringa nini na umetoka kwenye matundu ya mikojo mara mbili? Unaringa nini?
Tasawar, Allah subhanahu wa ta'ala anataka kukuonyesha kwamba we binadamu si kitu. Allah subhanahu wa ta'ala angetaka akina mama wajifungue kupitia midomoni, isingeshindikana. Isingeshindikana. Mwanamke anakaa ni mjamzito, siku ya kujifungua anatapika, isingeshindikana. Lakini umetokea wapi we? Tasawar, sehemu umetoka ni aibu mpaka kuitaja. Sehemu umetoka ni aibu hata kuzungumza mbele ya watu. We unaringa nini katika hii dunia? Ndugu zangu, huyu ndugu yetu ameweka rekodi ya mema, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema antum shuhadaullahi fil ardh, nyinyi ni mashahidi wa Allah katika ardhi. Ushahidi ambao sisi tunautoa na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aujalie uwe ni waheri na uwe ni ushahidi wa kweli.
Amin.
Tumemjua ndugu yetu ni mtu mwema, na ukijua mtu ni mwema, ina maana unatosheka na wema unaojua. Hakuna nafasi ya kuchunguza ni madhaifu yapi anayo na ni mabaya yapi anayo. Binadamu hachunguzi mabaya kwa sababu binadamu ni mbaya kabla ya kuchunguza mabaya yake. Nirudie tena, binadamu ni mbaya kabla hajachunguzwa mabaya yake. Sasa unachunguza nini? Binadamu utafutwa mazuri yake ndio yawekwe kwenye vitabu vya kumbukumbu. Na kama wewe mwanadamu una ujasiri wa kuandika kitabu cha ndugu yetu Yusuf Wambugu, shika kalamu na kitabu, anza kuandika mema ambayo ameyafanya ndugu yetu. Kama nyinyi hamtaki kuwa ni mashahidi kwa mema yake, basi hizi simu zitatoa ushahidi siku ya Kiyama. Kama hamtaki kuwa ni mashahidi katika mema ambayo ameyatenda nyinyi ndugu zetu Waislamu, basi huenda ndugu ambao si Waislamu watakuwa ni mashahidi kwa mema ambayo ameyatenda. Kwa hiyo ndugu yetu tumtaje kwa kheri na tumuombee kheri na tujue kwamba sisi hapo naona kuna makaburi karibu kama matano hivi ndio yanaongezeka.